Ulizungumza kabla ya gemu ukasema endapo Simba atashinda unanyolewa kipara. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kutaka kusikia kutoka kwako, vipi ahadi inatekelezwa?
Inatekelezwa. Nilizungumza kwa sababu niliiona Simba haina ubora wa kuifunga Mashujaa katika mchezo wa leo, na wewe mwenyewe umeshuhudia mchezo umekuwa tough sana kuanzia dakika ya kwanza mchezo mpaka dakika 90, na pengine kama zisingeongezwa dakika 6 zile, labda zingeongezwa dakika za kawaida, dakika 3, dakika 4, dakika 5, manake Simba wangelala. Ukiangalia kipindi cha kwanza Simba walitengeneza nafasi mbili tatu, lakini shoot on target zote ambazo Simba walizipata kwa kipindi cha kwanza zilipigwa na mchezaji mmoja, Kibu Denis Kibdenga. Manake ni nini? Ni kwamba Simba ilikuwa inatengeneza nafasi ambazo zilikuwa zinahitaji nguvu zaidi, yani sio nafasi ambazo zinatengenezwa kiakili. That's why unaona Kibu Denis peke yake anapiga shot on target mbili kwa kipindi cha kwanza, lakini wachezaji wengine bado wanashindwa kuwa na ubora ule ambao Simba waliwategemea. Kwa hiyo mimi niliiona hii mechi itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, na ndio maana hata Simba wenyewe ushindi ambao wameupata si kivile, ni ushindi wa kawaida tu, na wala wasijitambe, kwa sababu hata ukiangalia Mashujaa walitakiwa wapate alama tatu muhimu kwa sababu walikuwa nyumbani, na kuna wakati unaona kabisa Mashujaa walikuwa wanakuja wanawatingisha Simba golini kwao, yani kiasi kwamba kama wanataka kupata matokeo, lakini mwisho wa siku quality imeamua, Simba imeamua kucheza mchezo wao. Kama sio kona ile ya mwisho, Simba ilikuwa inalala, na niseme tu imefunga, lakini ni kwa bahati nasibu, yani sio kwamba Simba ina ubora huo kivile. That's why mimi niko tayari watu wanyoe upara, mashabiki kesho watanitizama pia nikiwa na upara kichwani, kwa sababu nilichokizungumza kwamba hii game itakuwa tough, si mmekiona wenyewe. Kama mwamuzi au tuseme zile dakika zingeongezwa 3, 4, 5, manake Simba isingepata matokeo. Sasa Simba imeongezwa dakika 6 ambazo pengine tunasema ni zile dakika tu za janja janja tu, janja janja, lakini hakuna lolote ambalo limejitokeza hapo.
Mchambuzi, tunaweza tukasema Simba amebebwa siku ya leo.
Ni wazi sababu ukiangalia kuna bwana wadogo jinsi ambavyo wameonekana na ubora wao, kuna wakati faulo zilikuwa za upande mmoja. Wewe shuhudia faulo wakicheza Mashujaa zinakuwa zinaonekana kama vile hazina madhara, lakini wakichezea Simba kidogo tu basi tayari refa anaweka kati. Unakuta kuna wakati mwamuzi anamuonya mara kwa mara golikipa wa Mashujaa, kitu ambacho si kizuri sana. Alikuwa kama anamtishia hivi, lakini zile dakika huwa ni dakika za ala salama, kila mtu lazima ajiami yeye mwenyewe na kujiprotect. Mimi niseme mchezo huu umekuwa mzuri sana, watu wapenda mpira wamefurahi, lakini Simba inabidi watengeneze timu yao. That's why unaona kwa mchezo kama huu, kama Simba ikutana na timu ambayo ina press sana, Simba inaweza kapotea.
Kuna tukio ambalo limetokea pale, tumeona mwamuzi kama amemkaba mtu koo. Tukio lile unalizungumziaje?
Tulikuwa tunazungumza na ndo hayo nasema mwamuzi mpaka unachukua hatua ya kumshika mtu koo. Sasa kesho utamkamata kiuno, itakuwa ni tatizo lingine kubwa. Sasa wewe mwamuzi tumia kipenga chako kutoa maamuzi yako, lakini na kinani chako kile unainua nini, lakini sio wewe unatumia nguvu. Sasa mwamuzi umekuwa boxer tena. Kwa hiyo vitu inabidi wafundishwe, wajue namna gani mpira unachezwa. Lakini tuseme mchezo huu Simba wameshinda, ila hawajastahili kushinda.
Na hawana furaha.
Hawana furaha. Mwenyewe simuona tumekuwa tunatizama mpira, yani watu wame tayari, yani si nisemeje, nginja nginja, yani.